Taje msanii mmoja anayetuwakilisha kimataifa Tanzania, unamtaja nani?
Mmoja.
Mmoja tu.
Ah, mimi lakini naona wengi.
Ah, wewe mtaja mmoja, mimi nataka mmoja tu.
Hasa kwa muda kwa sasa hivi hapa tulipo.
Sio tulipo hapa. Yaani hapa sasa hivi muziki wetu ulipo.
Swali lako gumu kidogo hilo, sio halijakaa vizuri kwa upande wangu.
Au mjui au?
Natamani
Ataja watatu mzee.
Watatu, wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hiyo mimi nataja kwa mtu yoyote, sitaji kwa level. Naweza kusema Harmonize, Diamond Platnumz na labda Rayvanny. Diamond Platnumz, Harmonize na Rayvanny yani.
Ali Kiba umemtoa, okay. Unaamini kwenye kufanya muziki ki kundi kama ambavyo leo tuko hapa tunashuhudia Fresh Boys. Unaamini kufanya muziki kama solo artist au kama kundi?
Mimi naamini katika njia zote kwa sababu hauwezi kujua riziki yako inapatikana wapi. Kama ukiwa peke yako ama ukiwa unafanya kundi. Lakini mimi naamini katika njia yoyote ambayo ni mafanikio. Yeah.
Watu wanasema kama wewe ni msanii pesa zako ziko mkoani. Da, we kaa ku stay tu kutunza brand yako, lakini mkoani ndo kuna pesa zako. Unaamini kwenye hili?
Mimi naamini kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa nimeenda Mbeya. Nikaona kuna mashabiki wengi wanapenda muziki wangu, lakini nilikuwa sijawafikia. Kwa hiyo nadhani nitafanya mwendelezo kuzunguka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kukutana na mashabiki zangu. Yeah.
Kombi yako na mafeeling ni kubwa sana. Pengine tukahisi labda kuna siku utatu bless na album na vitu kama hivyo, lakini imekuwa kimya Dayoo. Kuna uwezekano tukapata EP album hivi karibuni au bado tuendelee, msanii wetu yuko busy mikoani?
Siko busy mikoani, mbona niko Dar.
Mbeya wewe.
Album ama EP ni kwanza ni inaonyesha kabisa kama msanii sasa hivi yuko serious, lakini ni mipango pia, kwa sababu unapotoa album ama EP lazima umejipanga vizuri kwa ajili ya promotion na vinginevyo vingi sana. Lakini upande wangu natamani sana kutoa album ama EP kwa sababu kutoa album ama EP inaonekana msanii kidogo umepanda level fulani. Kwa upande wangu mimi nahisi bado tunaendelea kula kwanza masolo haya mangoma moja moja kwa mashabiki wangu, lakini itakapofika muda wa kutoa album ama EP nitatoa, kwa sababu kutoa album ama EP kama nilivyoongelea mwanzo inaonyesha msanii kama yuko serious na amefika sehemu fulani. Ya, natamani sana lakini muda nahisi muda sahihi bado.
Kwambie kitu kimoja basi Fresh Boys.
Kwanza kabisa mpaka niko hapa ina maana nipo kwa ajili ya kuwa support, lakini nipo kwa ajili ya kutamani kuona maendeleo mazuri kwenye muziki wao, na watarajia kwamba wataenda kufanya vizuri, japokuwa
Yeah.
sijawahi kuwasikiliza kabla. Kwa hiyo ile ndio mara yangu ya kwanza kuwasikiliza. So naamini ni watu wazuri mpaka kuwa na Country, kwa sababu Country ni Mnyamwezi, anajua muziki mzuri. Naamini nao watakuwa na vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwasikiliza pia. Napendaga hip hop.
Yeah.
Na kutazama hata ngoma zangu ambazo hazijatoka, nimeshirikisha watu wengi sana wa hip hop, kwa sababu unajua bana sisi kaskazini. Kwa hiyo si watu wa hip hop. Yeah.
Kwa huu mwaliko umekufaa moja kwa moja.
Yaani tukiongelea kaskazini ambayo tunamaanisha ni hip hop. Yaani mimi damu yangu tu ni Mungu tu amenipa sauti ya kuimba, lakini damu yangu mimi ni hip hop.
Okay. Last time tuliona kuna ngoma yako ulimtaja Linex. Toka zile JJJ na Linex aka react kwamba amepewa maua yake akiwa hai.
Yeah.
Kuna mazungumzo yaliendelea baada ya ile kumtaja na yeye kurespond?
Kwanza Linex ni kama brother. Hata kabla ya ngoma kumtaja ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana sana. Kwa hiyo hata nilipokuwa nimepata idea ya wimbo nikaona ikiwa ni tangu enzi za Linex ambazo inakuwa ni kitu kizuri sana kwa sababu ni brother, lakini pia ni mtu ambaye anasupport muziki wangu.
JJ Jada. Oh yeah?
Yeah.
Dayoo ni mmoja kati ya watu ambao wanalalamikia sana mapenzi. Unahisi ukiswitch kwenda upande mwingine, let's say ukazungumzia labda kuinspire watu, ukatoka pembeni ya mapenzi, unahisi utapoteza fan base ulionayo?
Hapana, kwa sababu kuna nyimbo inaitwa Handsome jamani. Kwani mapenzi haya?
Sasa si mapenzi tu hayo. Handsome, unajisifia upendwe ndugu yangu.
Na nyimbo nyingi sana lakini hazijatoka za design hiyo, lakini zitatoka. Ila
Unaogopa kuzitoa kwa sababu unahisi fan base yako imejaa kwenye mapenzi?
Hapana, mimi naimba muziki yoyote, naimba idea yoyote. Kikubwa ni watu walionipokea hawajanipokea kwa design ya waimba nyimbo za mapenzi au naimba design gani. Ila watu wamependa talent yangu na wameamua kunisupport. Na ndio maana.
Ukiambiwa na tunaona Fresh Boys wanakuja kutambulishwa wakiwa kama watatu kwenye kundi moja. Wewe pia umetokea huko kwenye OMG. Kama experience yoyote ambayo unaweza kushare na Fresh Boys kama mtu ambaye ushakuwa solo sasa hivi lakini umetoka kwenye group.
Cha kwanza, na unajua positivity energy, unajua kitu kikubwa kushare love between each other, unajua kwa sababu wako watatu sio mmoja, wanaweza wakapokea sifa za mmoja mmoja, wasipate kichwa. On top of that wakaze sana, kwa sababu unajua it's a game, kwa hiyo inabidi wa play vizuri. That's it. Wa enjoy, yani safari wa enjoy.
Wewe ni Oh yeah?
Yeah.
Wewe unahisi changamoto kubwa sana inayokuaga kwenye group ni nini?
Nahisi ni ndo vitu kama hivyo vinavyotoka nje nje, unajua maneno ya watu tofauti, kwa sababu unajua mnavyokuwa kundi inakuwa kila mtu anakuwa na favorite wake, au sio? Kwa hiyo inabidi wawe open minded, wajue kabisa kwamba group linakuja na vitu kama hivyo pia. On top of that again, wa enjoy safari yao. Yeah.
Wewe umefanya kazi na Khaligraph Jones, moja kati ya kazi kubwa sana ambazo hakuna mtu aliwahi kufikiria kati yako wewe na Khaligraph Jones. Unaweza ukashare na sisi moment ya kumpata Khaligraph kwenye kazi yako?
Yeah, unajua it's a blessing kwa sababu Khaligraph kuwepo kwenye joint ni kitu kikubwa, one of the best rapper in Africa, not only in East Africa, you know, you feel what I'm saying? Kwa hiyo Khaligraph alinicheki, alikuwa amenisikiliza, amenifuatilia interview zangu miezi kadhaa, amependa, amenicheki, tumewasiliana, tumeongea vitu vingi. Actually ilikuwa sio Till I Die Remix peke yake, lakini imebidi Till I Die Remix ianze kutoka kwa sababu unajua ndo connection ilianzia pale. Yeah. Kwa hiyo it's a blessing.
Okay, sawa. Conboi, wewe ni moja kati ya marappers nitakasema wametoa ngoma kali kuanzia EP yako ambayo umeachia juzi, uliachia pamoja kuanzia Till I Die mpaka imepata mileage kubwa sana, imekuwa ni kipenzi cha wanawake, wanaume, vijana, watoto, imekuwa ikitumika sana. Unadhani kuna muda Conboi haupewi maua yako ambayo unastahili kwenye muziki?
Okay, siwezi kusema chochote kwa sababu unajua bado na safari ndefu, bado nakuwa kama artist, nakuwa kama as a person, you feel what I'm saying? Kwa hiyo ndo nakuwa. Kwa hiyo kwenye ukuaji kuna mambo mengi, tuendelee kuombeana, tunazidi kufanya vitu vingi, kazi zitazidi kutoka, tutazidi kupiga hatua. Yeah.
Okay, kujitambua ni key katika mafanikio yoyote, si ndio? Lakini sometimes huwa inatafsiriwa kwamba mtu anaweza kujaji tofauti kwa sababu unajitambua, umejiwekea mipaka yako. Kuna muda ulishawahi kukosa fursa fulani kwa sababu ya kusema Conboi labda mtu fulani ambaye yani ile kama ni white ni white, sometimes hawezi kuletea mambo ya red fulani hivi. Misimamo yako kuna namna yote imeshawahi kukuharibia kwenye kazi zako kwa watu wao, lakini wewe ukiwa uko sahihi.
Okay, swali zuri sana. Unajua mi watu wanavyonichukulia nje tofauti na nilivyo kabisa, kwa sababu watu wanaweza kahisi kutokana na mashairi nayoimba, nyimbo nazoimba, wanaweza wakanichukulia I'm kind of person ambaye labda nitakuwa rude au vipi, lakini mi mwenyewe washikaji wanaonifahamu wanaelewa kwamba ni mtu aina gani. Kwa hiyo nishakutana na hivyo vitu hata kwenye level ya kibiashara nishakutana navyo, lakini unajua mpaka ninavyokaa chini na watu ninavyozungumza nao inakuwa tunaelewana vizuri.
Mara ya mwisho umezungumzia ishu zako za kifamilia kwenye ngoma, ukasema watu wameikachi vibaya na ukupenda waikachi hivyo. Reaction ya watu baada ya kuzungumzia situation ya wazazi wako inakufanya utake kuzungumzia zaidi, kuwaonyesha kwamba you real na wewe ni kioo cha jamii, au imekukata kwa namna fulani, au hisi kama utaweka wazi business zako privacy?
I believe what I was trying to do kimeshafika. Nilichojaribu kukifikisha kwa watu kwamba mimi ni mtu gani, na kuna watu ambao out there ambao wananiangalia wanaweza wakajifunza kupitia mimi na wao washakata tamaa na nini. Kwa hiyo niliongea kwa sababu kuna watu wa design kama yangu wapo, lakini mimi tayari nimeshakuwa mtu mzima, maisha yangu yanaendelea, tunafanya biashara, unajua tunawagusa watu kwa namna nyingi. Kwa hiyo Na move on, nisha move on tayari, unajua vitu vishapita. Nilisema ili mradi watu wajifunze kupitia hicho kitu. Yeah.
Sawa, kingine Kanabino, imekuwa sio rahisi sana kushuhudia kwenye matukio. Unajificha sana. Wengine pia wanahisi unajitenga sana. Hii imekuwaje kwako?
Mimi sijitengi. Alafu hii shughuli ni shughuli ambayo mimi inanihusu. Unajua kwa sababu Country Wizzy, unajua Fresh Boy ni watu ambao wananihusu, ni cheni yetu wote kwa sababu watu wote wanaelewa. Kwa hiyo kuwepo hapa kuna maana sana mimi. Yeah.
Unahisi kuna umuhimu sana kwa magrupu ya hip hop yaweze kurejea ambayo yamevunjika kipindi cha nyuma?
Yani sorry, umesema?
Magrupu ambayo yamevunjika ya hip hop ya zamani. Tukizungumzia OMG pia, kuna Moko pia haijavunjika lakini walikuwa wanafanya kazi. Unahisi kuna umuhimu makundi hayo mengi kwenye upande wa hip hop?
Mi nadhani unajua nyimbo za kushirikiana mtu zaidi ya mmoja zina nguvu sana pia. Kwa hiyo watu waendelee kufanya kazi zao wenyewe na pia wazidi kushirikiana. Kitu kikubwa ni ushirikiano. Kusiwe kuna mashindano. Mziki sio sport useme watu watashindana, kuna man of the match and something like that. Na mziki ni entertainment. Kwa hiyo kwenye entertainment, burudani ni kama watu wanakuja kushare hisia zao, sijui umeelewa. Kwa hiyo watu washirikiane sana. Kwa hiyo watu wategemee hata hivyo Moko pia, nadhani hata Country alishaongelea. Wategemee Moko, wategemee kazi nyingi kutoka kwa watu ambao walishafanyaga kazi pamoja, hawajawahi kufanya kazi pamoja. Yeah, for sure.
Okay, so inaonyesha kwamba OMG inarejea tena.
Yeah, best believe, inshallah, who knows. Yeah. Yeah.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.